Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena katika siku yetu hii ya pili ya Jumanne kwenye kipindi cha Morning Glory. Nipende kuwakaribisha wote mnaosikiliza kipindi hiki kwa asubuhi ya leo. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu kwa wiki hii ambayo ni kichwa cha kinaitwa matokeo ya uamsho. Matokeo ya uamsho. Na ni mshukuru Mungu sana kwanza kwa kunipa neema ya kusimama wiki hii, na pia nikushukuru wewe kwa kuwa mshirika na kuweza kujumuika na sisi asubuhi ya leo. Na pia namshukuru mchungaji kwa kutoa nafasi hii ya mimi kuwepo kuhudumu katika madhabahu. Mchungaji wetu Senior Pastor Reverend Dr. Huruma Nkone pamoja na mama mchungaji Mama Joyce na uongozi wa kanisa kwa ujumla. Nachukua nafasi hii kumshukuru mke wangu na familia kwa sapoti pamoja na maombi, na kipekee ni shukuru Life Center yangu ya Kilimahewa kwa kuwa wamesimama pamoja nami katika kipindi hiki kwa maombi na kunitia moyo. Basi tutakwenda kufungua kipindi chetu kwa maombi, alafu tuendelee na sehemu yetu hii ya leo. Tuombe. Baba, tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa wewe ndiye asili na ndiye mwanzo na ndiye mwisho wa uamsho. Tunakushukuru Baba kwa kutupa nafasi nyingine tena kuja na kula na kunywa Bwana mezani pako. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaendelee Bwana kutumika, Mungu ukaendelee kunitumia na kunifunulia na kuniongoza Bwana katika wiki hii. Ninakushukuru kwa kila mmoja anayesikia na anayeshiriki Mungu katika ibada hizi za Morning Glory. Ninaomba Bwana Yesu ukakutane na haja na kiu na moyo wa kila mtu Bwana. Asante kwa kuwa wewe Mungu pamoja nasi. Nikiomba Bwana ukaanze nasi na ukamalize nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru. Amen. Basi karibu. Kama tulipoanza jana, matokeo ya uamsho. Jana tuliweka msingi, na kati ya mambo ambayo tuliongea ilikuwa ni malengo ya somo hili ambavyo ni ndio pia vipengele vikubwa tunavyojifunza. Lengo la kwanza lilikuwa ni kujua nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuleta mabadiliko baada ya uamsho au kuleta matokeo ya uamsho. Lakini pili ambayo tunakwenda kuianza leo ni kuhusu matokeo ya uamsho. Ni yapi, ni aina gani na yana faida gani kwetu sisi kwa kanisa na pia kama Wakristo. Na Mungu akijalia tutakwenda kumalizia kuhusu jinsi ya kutunza matokeo ya uamsho. Na tulianza sehemu hiyo kwa kuweka msingi nini maana ya uamsho, na hasa tunapoongelea matokeo. Na sehemu hii ya maana ya uamsho, fufua, rejesha, boresha, tulisikia vizuri pia wiki iliyopita na jana. Na sehemu ya matokeo basi ni yale mabadiliko katika fikra, mwenendo au tabia au imani ambayo Bwana anatupa tunapokuwa katika uamsho unapokuja katikati ya kanisa. Kwa hiyo tutakwenda kuongea machache, yako mengi, lakini tutakwenda kuongea machache siku ya leo. Na jana tulipoongelea kuhusu nafasi ya Roho Mtakatifu, tuliona mambo makubwa kwamba Roho Mtakatifu ndiye sehemu ambayo inafanya kazi ya kutuweza kutuvuta na kuitikia wito huu tunapokuwa tumelisikia neno la Mungu na uamsho unapokuja. Kwa muamini au hatua ya kwanza kwa kila mmoja kabla ya kuamini ni kuhusu habari ya kudhihirishia au kutudhihirishia ndani ya moyo wetu kwa haki, kwa dhambi, haki na hukumu. Na hii ndiyo sehemu ambapo inaleta badiliko la kifikra, la kimawazo na mtazamo, kuijua kweli ya neno la Mungu na kufikia katika toba, ambalo ndilo badiliko na hatua ya kwanza ambapo tumeona katika historia ya Biblia, katika historia ya kanisa, jinsi ambavyo uamsho ulipoanza Ulianza kwa watu kumgeukia Mungu, kuijua kweli na injili ya wokovu kuanza. Hiyo ni hatua moja, lakini tulikwenda tukaona ya kwamba Roho huyu Mtakatifu pia kwa kupitia tunda la Roho ndiye anayeweza kubadili na kutuumbia tabia na kuwa watu wa rohoni na kuwa watu wa rohoni na kuziacha tabia za mwilini na kutembea katika tabia za rohoni. Na hii inajiunga vizuri na somo ambalo tulilisikia wiki iliyopita kuhusu habari za tunda la Roho Mtakatifu, lakini pia nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuleta uamsho. Na hayo basi inaonyesha kwamba badiliko linalotokea linalokufanya wewe, imani ulio nayo, mwenendo ulio nao wafikie wengine, ni kutokana na Roho Mtakatifu anavyolidhihirisha na kulihuisha lile tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yako maeneo mengi tulitumia neno utu wa kale, na neno hili lilikuwa linatukumbusha katika Wakolosai, na tukaelezea zaidi ya kwamba Mungu anatutaka katika Mathayo kwamba tuzae matunda yapasayo toba. Sasa tutaweza kufanya hivyo pale tu ambapo Roho Mtakatifu atakuwa ametenda kazi ndani yetu na kudhihirisha. Kwa hiyo hii ya leo tunakwenda kuanza kwamba ndio umepata toba, Roho Mtakatifu ameingia na kukaa ndani yako na ameibadilisha, anaendelea kuhuisha. Labda niseme tu swala la kuhuishwa na tabia ni swala endelevu, na hii ndio sehemu ambapo pale tunapomruhusu Roho Mtakatifu aweze kuibadilisha, ni swala endelevu ambalo linakuwepo katika maisha, na ni sehemu ambapo uamsho unapokuja inatukumbusha, je, katika tabia hii, je, katika kuwa mtu mwema tumekwenda vipi? Katika kuvumiliana, je, katika kulifahamu na kulitafuta na kulichunguza neno, tuko katika maeneo gani? Tuko katika namna gani? Kwa hiyo hili ndilo ambalo ni sehemu kubwa sana, na uamsho ili uweze kudumu lazima Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi pamoja nasi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda basi kuangalia sehemu moja muhimu kati ya matokeo mbalimbali, na somo letu ambalo tulikuwa maneno yetu ambayo tulikuwa tumeyaweka ya msingi jana, moja lilikuwa tu la Habakuki ambalo lilikuwa linaweka msingi uamsho ni nini, lakini msingi wa mabadiliko yanayotokea baada ya uamsho iko katika ile Matendo mbili mistari ile 10 kuanzia mstari wa 37 hadi 47. Kwa kweli leo tutakwenda kuchambua mojawapo ya mambo yale na tutakwenda kuangalia kiu na hamu ya kujifunza neno la Mungu. Kiu na hamu ya kujifunza neno la Mungu ambayo ni moja ya matokeo tunayoyaona katika mistari ile. Basi nitaomba tusome kuanzia mstari wa 40 hadi 47 ili tuweze kujenga msingi wa neno hili. Neno la Mungu linasema Matendo 2 mstari ule wa tutaweza kusoma 41, samahani, tutaanza 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na watu wote walioamini walikuwa mahali pamoja, na kwa kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mistari tunaona kabisa baada ya Petro Roho Mtakatifu kushuka na kushuhudia kwa nguvu katika ile mistari ya mwanzo kuanzia 37. Tunaona Petro alipokuwa akielezea, na jana tuliongelea kidogo kuhusu kuchomwa mioyo yao watu walipoligeukia neno. Tunaona kabisa baadhi ya mambo ambayo yanaendana hapa. Anasema walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume, walikuwa wakidumu katika neno. Na hapa ndipo msingi wetu kuangalia kwa undani zaidi kuhusu kiu na hamu ya kujifunza neno ambayo imekuwepo ndani ya Wakristo katika kanisa hili la mwanzo, na pia tukiangalia katika sehemu nyingine za Biblia, ambayo ni mojawapo ya mambo ambayo Bwana alifungua. Tutaendelea na mambo mengine tunayoyaona hapa katika habari ya ushirika, katika habari ya kuomba, katika habari ya kutoa kwa ajili ya huduma, lakini katika habari ya kuhudumiana wenyewe kwa wenyewe, fellowship na ushirika. Na kwa leo basi tukiangalia hapa tunaona kabisa ya kwamba kusoma na kujifunza neno ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanana na vinaendana. Tunaweza tukasoma neno kama ni series, tunaweza tukasoma neno tunapokuwa katika ibada, lakini kujifunza neno ni sehemu ambayo inahusu kwenda zaidi ya kulisoma neno tu. Inahusisha kutafakari, inahusisha kulitendea lile neno, na inahusisha kuwa na muda kulitafakari neno na kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kuleta mafunuo, aweze kuleta maeneo ambayo utaona kabisa neno la Mungu linasema na wewe nini katika maisha. Kwa hiyo tunaona katika kanisa hili kwamba walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume. Baada ya hapo yaliendelea kutoka mambo mengi ambayo tutakwenda kuyajua hapa, ikiwa ni pamoja na miujiza. Kwa hiyo tunayo ni sehemu nzuri kwamba tunapokuwa ni watu tumeokoka na uamsho unapokuja tunaweza tukakumbuka. Inawezekana kabisa ulikuwa na mpango wa kuwa na ibada za asubuhi, kusoma neno kila jioni, lakini mahali pengine tukawa labda tumepungua. Sasa uamsho unapokuja, tunapojifunza, sehemu ya kwanza unapokuja unatafakari, Roho Mtakatifu anakugusa katika eneo fulani. Sasa hebu tuangalie jinsi ambavyo ilitokea pia kwa Wakristo wa Beroya. Tutatumia mifano miwili, mfano wa Beroya na mfano wa Ezra, kutegemeana na Mungu atakavyotupa nafasi ya kulitafakari neno hili na kuona ni jinsi gani neno linapohuishwa katika ile kiu linavyoweza kulete mafanikio katika maisha yetu. Ukisoma kwenye Matendo 17 mstari ule wa 10 na 12, tunaona habari ya Paulo alipokuwa amepata changamoto Thesalonike, basi Wayahudi waumini wakafanya hivyo na kumsaidia, akaenda Beroya. Tukianza mstari ule wa 10, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila. Okay? Anasema mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Petro katika safari za Injili alikuwa akihubiri Thesalonike, kukaingia wivu, ikalete vurugu, na hata yule ambaye alikuwa amewakaribisha akapata tatizo. Lakini basi ndugu akawasaidia. Walipofika Beroya, hao walikuwa na tabia nzuri, waliweza kulichunguza neno. Biblia inasema walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo.
Roho Mtakatifu wa uamsho unapokuja, wakati mwingine tunaweza tukawa tulishalipokea neno, tunaliendea neno, lakini labda tukawa tumelegea katika kumaanisha na kulisimamia neno. Ikawa ni sehemu ambapo lile neno kutufungua na kutuelekeza likawa ni mazoea. Kwa hiyo tunaona kwamba kwanza hawa watu walikuwa na uelekevu wa moyo, walilipokea neno kwa nia ya kutafakari na kwa nia ya kuelewa, na matokeo yake walikuwa wakikutana kila siku kujifunza neno. Labda ilikuwa ni katika program za kanisa, ilikuwa ni katika series za discipleship, lakini ndani yao walikuwa na nia binafsi ya kulisogeza neno na walilishia neno hili. Na kutokana na kuchunguza neno, halikuisha tu katika kwao kukaa katika kanisa, lakini neno lile liliwasaidia kwa sababu liliwezesha hata watu wengine wakalisikia neno. Na tunaambiwa kutokana na juhudi yao na kiu yao ya kujifunza neno, neno lile liliwapa mzigo, neno lile lilifika na hata watu wengi wakaokolewa. Wanasema wanawake wa Kiyunani wenye cheo, labda walikuwa ni watu maarufu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapofika wakati wa mwisho, neno la Mungu linapokuja linapita, Mungu anakukumbusha. Unapokuwa na muda wa kukaa na kutafakari na kujifunza neno, utakuta kwamba lile badiliko linalokuwa ndani, lile ambalo katika tunda la Roho, inawezekana labda ulikuwa hujajua kuchukuliana na mtu mwingine, lakini ukalisoma lile neno, au labda ilikuwa tu ni kwa sababu ya uchungu ambao umeshindwa kuweza kuwa na nuru na kuwa na ushuhuda mzuri kazini, lakini kutokana na neno la Mungu ambapo unapojifunza ukajikuta kwamba lile neno limekufungua au lile neno likakupa mzigo, ukatambua kama tutakavyoona katika Ezra, ukatambua kwamba kumbe neno la Mungu limenielekeza kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo neno la Mungu uamsho ulipoingia Beroya, walipokuwa wakitafakari na pia tunaona katika mitume walipokuwa wakidumu katika fundisho. Mstari unaofuata tunaona kwamba miujiza ilitokea. Mistari inayofuata tunaona kwamba waliona nia na jinsi ya kuweza kuhudumiana kwa wengine. Kwa hiyo kiu ya kulisoma, ya kulijifunza neno. Inawezekana tunasoma kwa sababu unaweza ukasimama katika tunapokuwa katika ibada au katika mafundisho, lakini ile juhudi ya kuendelea, ile juhudi ya kuweza kulifanya neno liwe sehemu ya maisha yako ni sehemu ambayo Roho Mtakatifu, ninaamini kabisa kila mmoja hatujafikia katika kichwa cha Kristo, ambayo hiyo ndio kipimo chetu. Kwa hiyo mara nyingi katika maisha tunaweza tukawa tumefanya juhudi. Ziko program nyingi ambazo zipo online, ambazo zipo katika kanisa, ambazo zinatusaidia katika kusoma na katika kujifunza neno. Lakini kipindi hiki hebu tuangalie na kuona jinsi ambavyo neno linaweza kutufungua. Tukisoma katika Ezra pia tunaona Ezra 7:10, Biblia inamwelezea Ezra kama mfano wa mtumishi ambaye aliuweka moyo wake katika kujifunza neno la Mungu, sheria ya Mungu, na katika kuitendea kazi na katika kuifundisha. Huu ni msingi mzuri wa Mkristo, ni msingi mzuri wa mtumishi wa Mungu ambaye umeishi neno la Mungu linapokuja katika kujifunza neno, katika kulitendea kazi na katika kulifundisha. Na kwa sababu hiyo basi tunaona basi katika Ezra 8, kwa sababu ya muda tutakwenda tu kulielezea. Tunaona katika Ezra 8, Ezra anakuja kulisoma neno la Mungu mbele ya wana Israeli, na tunaona sehemu kubwa kwamba walikuwa na shauku ya kulisikia neno. Ukisoma katika ule mstari wa kwanza hadi wa tatu kwamba Ezra alifika pamoja na Walawi akasoma neno kuanzia asubuhi hadi ya dhuhuri, asubuhi hadi mchana saa 6, muda mrefu. Inawezekana tuna ibada ya masaa mawili, tuna ibada ya nusu saa, tunakwenda semina, wakati mwingine tunachoka, lakini kiu iliyokuwepo kwa sababu ya kulisikia neno na shauku iliyokuwepo ndani, watu walisimama na kulisikiliza lile neno. Lakini hawakuishia hapo tu. Tunaona wakati ambapo Walawi wanalielezea neno katika mistari ya 5 na 6, watu walikuja kufurahi Na kufunguliwa kwa sababu wametambua ni nini kilichoko, hata wakafika katika hatua ya kulia. Tutasoma labda ile mistari ya 11 na 12 kuweza kuweka vizuri. Ezra 8 mstari ule wa 11 na 12. Anasema sorry kidogo. Should be Ezra 8 ngoja kidogo, nadhani nitakuwa tafakari. Yeah, samahani kidogo, nadhani nitakuwa nime sawa, nitakuwa nimechanganya kidogo hapa, lakini tunaona kwamba katika kusoma neno Ezra samahani, yes, ni kwenye Nehemia, okay? Ni Nehemia mlango wa 8 mstari ule wa 11, okay? Nehemia mlango ule wa 8 mstari wa 11. Vivyo hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale yaliyoamriwa. Ni Nehemia 8. Kwa hiyo ukiona katika mlango ule wa Nehemia mlango ule wa 8, mstari ule wa 8 pale chini, tunaona kwamba Walawi walikuwa wakiwaelezea kuhusu habari ya kufahamu neno, na lile neno walipolifahamu na wakalijua, wakawa wamechomwa, wakawa wamefurahia kiasi cha kulia, na wakawaambia hapana, furahini. Na tunaona katika siku ya pili wakagundua hata yale Mungu ambayo alikuwa ameahidia katika kuziamisha moja ya sikukuu ambazo zilikuwa ni kukumbuka Mungu alivyowafungua na Bwana alivyo provide walipokuwa wakiwa jangwani. Basi kama tulivyoona katika Nehemia mlango ule wa 8 mstari wa 11 na 12 kwamba watu kwa sababu ya kulifahamu kweli ya neno la Mungu iliwafungua kwa furaha waliokuwa nayo hadi kulia. Na niseme tu kwamba uamsho unapokuja unakusaidia kujitafakari, unasaidia, Roho Mtakatifu anasaidia kuleta kiu na hamu ya kukaa katika neno la Mungu. Yawezekana labda tulikuwa tunalisoma tukawa tumelizoea, au inawezekana katika ratiba yetu ya kutafakari neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu ilikuwa imepungua, lakini tunaweza kupata mambo mengi yanayotufungua kama jinsi ambavyo wenzetu walivyofunguliwa. Lakini pia faida nyingine inatusaidia katika kuipeleka Injili. Basi tutakwenda kuona yako mambo mengi, lakini neno la Mungu tukijifunza pia katika hivyo, imani yetu inakuwa. Tukijifunza neno la Mungu inatusaidia kushinda majaribu. Tunaona Yesu Kristo alipokuwa akijaribiwa alisema imeandikwa. Lakini tunapokwenda kuhubiri kama ambavyo kanisa limetupa nafasi ya kuwafikia watu wengine, ya kueleza watu wengine katika sehemu mbalimbali, kwenye Life Center kwa kupitia department mbalimbali.
Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu linatusaidia katika eneo hilo. Lakini hilo ni neno ambalo umelitafakari na Roho Mtakatifu katika kipindi hiki cha Uamsho. Moja ya matokeo tuliyoyaona na ambayo pia ninamwamini Bwana amefanya na amenifanyia mimi ni kuhusu habari ya kuongeza ile kiu na shauku ya kujifunza neno ili tukaweze kuikulia na kubadilisha tabia na kuweza kuwa na mambo mengi kama haya ambayo tumejifunza hapa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kwa sehemu hii ya matokeo makubwa kabisa ya msingi katika imani yetu, na Mungu akitujalia tutakwenda kuendelea kesho na siku zijazo kuhusu habari ya matokeo mengine. Tutaweza kujifunza ibada na ushirika, utumishi na utoaji, na Mungu akijalia tutajumuisha kwa kuangalia ni jinsi gani tutunze. Yako mambo mengi, lakini Bwana atatupa kuendelea kujifunza katika yale ambayo yanatokana baada ya Roho Mtakatifu kutuumba na kututengeneza kipindi hiki cha Uamsho. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Tutafakari kiu yetu katika neno, tutafakari jinsi ambavyo Bwana anatusaidia ili tuweze kuwa na nafasi ya kuanza upya kwa neno la Mungu, kuanza upya kujifunza neno la Mungu, kuanza upya kuliwekea neno la Mungu kazi. Tuombe. Baba, tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa fadhili na rehema zako Bwana. Tunakushukuru wewe ambaye Bwana uliweka msingi na kiu ndani wakati kanisa la kwanza liliposikia na kupokea. Uamsho ulipopita katika kila mahali, tuliona watu Mungu nia na yao Bwana na kiu yao katika neno iliongezeka. Tunaomba Mungu usituache wala usitupite. Wewe mwenyewe Bwana ukaweze kucheua ndani yetu, ukaweze Bwana kuleta ile kiu na chemchemu ya maji ya uzima ikabubujikie Bwana ndani yetu. Mungu tunakushukuru na kukuamini wewe Bwana. Tunaomba pia Baba, yako mambo mengi ambayo Bwana tunatamani Roho Mtakatifu tunatamani kufunguliwa, lakini tunapokuwa katika siri ya neno la Mungu tunakwenda kuwekwa huru, na tunaomba Mungu wetu Bwana ukatusaidie katika kipindi hiki, ili Mungu ulipoachilia Bwana mwezi huu, unapoachilia Mungu Uamsho, basi neno lako Mungu likapate kuhuishwa pia ndani yetu. Tunakushukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambapo Bwana tumepata nafasi ya kutafakari hili, na tunaomba Bwana Mungu ukawe pamoja nasi pia katika vipindi vijavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen.